Godi,
Baba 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 baba.
umepoa?
Ah, utulivu tena. Si unajua tena ligi kuu Tanzania bara na kombe la dunia.
Au utulivu unaendana na kuwa kileleni pale?
Ukisha kwa kileleni si always lazima utulie. Saizi ni kilichobaki ni kutafuna tu kilichopo mbele yako. Yaani wanakwambia ukiona mbele yako kuna mnyama yoyote ambaye anafaa kuliwa, kula.
Na ikianza tu neno mnyama.
Mnyama yoyote. Sababu saizi hakuna kipengele chochote ambacho kitatufanya sisi tuiache mechi yoyote ya ligi iliyokuwa mbele yetu. Yoyote.
Bwana, wanasema miongoni mwa mechi ambazo zinaombwa na wasiokuwa wanayanga na miongoni mwa mechi ambazo zinasemekana kuwa ngumu kwa wananchi katika hizi mechi tano, miongoni mwao ni dhidi ya Mashujaa, na kesho mnaenda kuwakabili. Kwako ipoje hii?
Tuna mchezo mgumu. Na wala sio kitu cha kuficha. Ligi yoyote duniani inapokuwa inaenda kutamatika huwa kuna michezo migumu sana. Yaani yule mwepesi ambaye unakutana naye katikati ya ligi au mwanzoni mwa ligi ni tofauti na unavyokutana naye nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho huwa ni ngumu sababu unakuta Mashujaa huyu akipoteza labda mechi tatu anaingia kwenye danger zone ya kushuka daraja. Na ukiangalia kwenye championship kule tayari kuna timu zimeshanyanyuka kuja kwenye ligi kuu msimu ujao. Kagera Sugar nimeona, Geita Gold nimewaona, Sambare sijui na timu gani nyingine, lakini tayari hasa huku kwenye ligi kuu huku timu ambazo zinataka kushuka unaziona ni nyingi kutokea ya 16 kuanzia KMC ambaye tayari ameshaporomoka, juu yake hapa kuna timu ambazo zinakaribiana karibiana sana alama. So mechi ya Mashujaa ni ngumu, haiwezi kuwa mechi nyepesi, lakini this is Young Africans. Yani hii ni Yanga, na Yanga ambayo iko kileleni kwenye mechi ambazo zimebakia tano, anahitaji ubingwa. Ukikutana na hiyo Yanga, yani ni tofauti na Yanga ambayo utacheza nayo hata kwenye dabi ya Kariakoo au mechi ya Yanga na Al Ahly, ni inakuwa tofauti. Yani Yanga inayocheza na Al Ahly na Yanga ya mechi tano za mwisho, Yanga inayocheza mechi tano za mwisho inakuwa Yanga ya hatari sana.
Ambayo Yanga inayotaka ubingwa bwana.
Hiyo achana nayo babangu. Yani ukishasikia Yanga anataka ubingwa tu, yani wewe jitahidi, hata kama ni security sijui ni nani wa timu zingine, hem, jitahidi kuepusha kwanza uhai wako. Yani jitahidi sana. Mimi nakwambia kwa sababu Yanga mimi naijua. Yani jitahidi kwa sababu yani Yanga inapotaka ubingwa hapa katikati akajitokeza tu mtu akakaa mbele, hawezi kupigwa mapigo mawili, ni pigo moja tu. Yaani unapigwa pigo moja la kigaidi. Sio, umeelewa? Kwa mfano umemwona yule Solo alivyokuwa anapigana na Hasani. Yaani huyu akishaambiwa apiga wewe bondia bwana, historia sio nini kwao sio nini. Yeye akipiga apigi kawaida, anapiga kweli. Anapiga maeneo ambayo wewe Hasani tangu kaanza kupigana ushawahi kumuona sasa apigana anakuwa vile, yani huku kavimba, huku kavimba, hapa kavimba, hapa kavimba. Ushawahi kumuona Hasani kwa vile?
Sijawahi kumuona.
Tumbo linamuuma, yani anarudi, unajua yani Muhimbili pana muhusu.
Champezi bwana.
Champezi yani mimi mwenyewe yule ndo bondia yangu bora wa nchi. Mimi ukiniuliza bondia nchi namba moja, Champezi ndo namba moja. Lakini kwa maisha yangu tangu Champezi kaanza kupiga sijawahi kumuona akarudi na manundu mengi vile. Yaani kuna muda mpaka picha unaikuta kwenye simu asubuhi umetumiwa bwana bondia wako, unauliza bondia gani? Yani umjui, yani upati kumtambua kwa sababu ya kipigo ambacho amekipata. Sasa baba yangu ndo Yanga ilivyo. Yanga ikishafika ile muda wa ubingwa,
Mechi tano hizi bwana.
yani hapo mbele atakayekaa anapigwa mzinga mmoja tu. Gumi la kumuua Al Ahly anapigwa Mashujaa. Hebu ujiulize. Gumi la kumpiga Mjerumani labda kama Bayern Munich. Nasema hapa Yanga anacheza na Bayern. Yanga inabidi tujiandae katika kila kona ya dunia ili tumzalilishe Bayern Munich. Nguvu ile tuliowekeza kucheza na Wolfsburg sijui nani, ndio nguvu tuliowekeza kucheza na Mashujaa leo.
Bwana sasa we hapo hapo Godi, wewe unasema kwamba nguvu ambayo mnawekeza kumpiga Ahly ndio nguvu ambayo mnatumia kuelekea hizo mechi tano, lakini wale Mashujaa miongoni mwa majina yao ya utani ni wazee wa mapigo.
Na mwendo. Kwenye ule uwanja mechi ya mwisho mimi nakumbuka tulishinda bao 5.
Wewe uogope mapigo yao?
Ule uwanja ule.
Mechi ya mwisho tupiga mkono pale, hamna mtu yoyote aliyeamini kama wao watakuwa kuna mtu mkono. Shekhe yule Jamhuri Kihwelo Julio Pereira Terentini na ujemedali wake wote kwenye historia yake ya mpira ashakula 8 kwa Yanga Afrika. 8 kiwanjani.
Nasema akumbuki.
Kama akumbuki sawa, tamkumbusha kesho uwanjani. Yanga inapoelekea kwenye ubingwa, Jamhuri kesho atatamka hii kauli na kutajia. Kama kuna mtu anahisi Yanga ni rahisi kuizuia, aizuie yeye. Hiyo kauli lazima ataitamka.
Kama anahisi
Yanga sheke ikishafika kwenye eneo la ubingwa kuizuia ni ngumu. Ngumu babangu. Yaani kama mashujaa anatumwa kazi ya kuja kuizuia Yanga, ajiulize huyo mtu aliyemtuma yeye kafanyaje? Yaani amefanyaje? Alivyokutana na Yanga ilikuwaje? Kuna mtu katangulia bao 2, kila mtu nchi nzima alikuwa anajua mechi imeisha.
wengine wakasema tano hizo.
Leo zinaingia nyingi. Maana limepigwa bao mpaka mtu kachanua msamba angani, kajambia mbingu. Maana mimi goli la Chama litapopo kanyea mbingu. Yaani mtu kanyea mbingu lakini wapi? Maana yake alikuwa anajua yule Akinyi akiwa ameangalia huku, maana tafsiri yake mavi ataenda kule hayatakuja huku. Matokeo yake amekuja amemchafua. Chuma imeisha 2-2. Kazeni leo mmeshapata nyinyi, ndio unamtuma Mashujaa. Sheikh, kwa Yanga Afrika huo muda haupo.
Kiburi hiki nyinyi mnakipataje hiki kiburi bwana Godi?
Hatuna muda sasa hivi. Sheikh, kiburi ukishakuwa na squad tu. Wewe nenda kaiangalia squad ya Yanga, nenda bodi ya ligi waulize ni club gani katika msimu huu ambayo imefanya vizuri mpaka hivi sasa. Utakuta pale wanakuambia kwenye performance Young Africans wamefunga mabao mengi kuliko timu yoyote kwenye ligi. Young Africans wame create chance nyingi kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu. Young Africans ina clean sheet nyingi kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu, maana yake na safu bora ya ulinzi. Young Africans wana safu bora ya kiungo. Sema nayo viungo wake wote wamefunga mabao mengi tu ya kutosha. Lakini zinapotoka tuzo zile za mchezaji bora wa kila mwezi, Yanga katika tuzo 9 katika miezi 9 ya ligi, Yanga wamechukua miezi 5.
Maana hadi sasa hivi nusu wanazo.
Zime 4 ndio wamegawana vilabu vingine, si Fountain Gate pale kachukua yule dogo Abushie, yule afu yule dogo anajua engineer yule Ibu Abushie, mbu muangalie vizuri. Yule Abushie mchezaji
Mapema ushaanza kutaja wachezaji wako.
bado mdogo, yani yule Abushie yule kuna namna ambavyo akiingia kwenye viunga vya Yanga Afrika ana misimu kama miwili ya kuja kuwa senior timu ambayo yeye ni mchezaji wa mbobevu. Kwa hiyo kuna tuzo moja imeenda kwa Abushie Fountain Gate. Kuna tuzo moja sijui ilienda Namungo kwa yule steka wao ambaye alikuwa anafunga funga mwanzoni. Kuna tuzo nyingine ndio huyo Fabrice Wangoi. Si tuzo nyingine ikaenda kwa nani? Zimeenda kama tuzo 4 tu kwa vilabu vingine.
Zilizobakia zote.
Zilizobakia zote ikachukua Yanga, mara kachukua Djigui Diarra, kachukua Duke Abuya, kachukua Allan Okello, kachukua tuzo Depu, umeelewa? Yaani tuzo zikagawanywa gawanywa zikaenda Yanga.
Sasa Godi, hapo hapo umesema kwamba mechi tano hizi mnazozielekea huwa hamchekeshi, lakini katika michezo ambayo mmecheza chini ya kocha Mwalin mmepoteza mchezo mmoja wa ugenini na safari hii tena mnarejea ugenini. Haikushtui hiyo kuacha alama?
Haitushtui kwa sababu hata mchezo ambao tulipoteza tulikuwa na matatizo yetu binafsi, hatukuwa na matatizo ya kuzidiwa quality na watu wengine. Ile mechi ni mechi ambayo ina kumbukumbu mbaya dhidi ya mashabiki na wachezaji wetu kwa wachezaji wetu wenyewe. Kiwanjani ilitokea misunderstanding ambayo kila mtu alikubali kwamba ile ilikuja kutuharibia katika ule mchezo. Hivi unataka kuniambia saa hizi sisi tuna muda wa kugombana? Huyu atakayetusababishia huo ugomvi saa hizi unafikiri atakaa? Yaani kama kuna mtu sasa hivi akalianzisha timbwili ndani ya jengo la Yanga, unafikiri atakaa huyo mtu? Yaani sisi tunaenda kwenye ubingwa saa hizi, magrupu yote ya Yanga, kila mwana Yanga unemgusa anakuambia tunataka alama tatu hizi, tuache. Ndio maana ukimkuta mtu anaripoti ujinga, watu wanamkamata, wanamkunja, wanampiga mabao, wanamwambia tuache. Saa hizi tuko kwenye alama tatu za ubingwa. Hiyo ndio Yanga inavyoelekea kwenye ubingwa. Wale wanaweza wakagombana wenzetu wakapoteza mchezo, wana hizo tabia za visununu ya kugombana. Sisi hatuna. Sisi tunapotaka ubingwa muda huu hatuchekeshi. Shekhe, Yanga anapotaka ubingwa, ikitokea kama kuna mtu yoyote wa Yanga anatokea anatia chokochoko za kutunyima ubingwa, ujue litamkuta jambo, lazima litamkuta jambo. Sababu sisi lazima ulambe yamini.
Lazima ulambe
Yamini ya Yanga Afrika, lazima ulambe kwamba hapa tunaenda kwenye ubingwa, hatutaki ujinga. So unakuja unaisogelea timu, alafu wewe ndio unakuwa chanzo cha mgogoro. Sisi hiyo hatuna. Hatuna mambo ya mgogoro kwenye kuelekea ubingwa. Mgogoro huko sisi wenyewe kwa wenyewe tuna uwezo kutibuana ndani ya jengo la Yanga hapa, tukitoka nje tunacheka sisi. Na ukiuona ugomvi wa Yanga kwa Yanga, kaa mbali babangu, usiuingilie huo. Ukiuingilia unakula mikwaju, wewe ndio utakayeaibika, utakayezalilika. Ndio maana inapofikia hatua tunasema tunataka ubingwa, haimaanishi kule ndani hatuwezi kusemana, lazima tutasemana tu. Sisi hatusemani nje, sisi tunasemana ndani.
na
Nyumba tunayo ya kusemania.
ugomvi mzuri unaoishia ndani.
Shekhe, utasema mwisho wa siku utakuja nyumbani, wewe utatukana huko. Sitasema sawa, leo tuna kikao cha familia nyumbani, si utakuja? Sasa utakapokuja kwenye kile kikao cha familia ndio utakapokuzibua makofi, kimya kimya ndani. Si umeelewa? Ndio tulivyo. Nyie wengine mnasemania wapi? Yaani mnaenda kusemana wapi? Kwenye nyumba ipi? Shekhe, ukipita Kariakoo hizi jengo ambalo linaweza likaangukia watu ni jengo lao.
Sasa Godi hapo.
Narudia tena, kama unapita kwenye maeneo ya Kariakoo, majengo yote ya mwaka 1970 yashashushwa yote yote, libaki hili. Yaani hilo shekhe, ukipita hakikisha unaweka shingo hivi. Na hiyo nawasihi watu wote wanaoenda kufanya manunuzi Kariakoo, kama unajijua unaenda kununua vitu maeneo ya kuanzia kituo cha polisi cha Msimbazi kuelekea shule ya Uhuru, yaani utaona majengo mengi mapya, lakini kuna moja lazima ugeuze shingo, kwa sababu kunakuwa na kreki, jengo chafu baya, yani liko ovyo tafalani. Sio, umenielewa? Wanalilia gari nyumba ya kulala. Shekhe, unalala kimachari, yaani ukisikia kiki katua ndege unasikia lazima kuna mawe mawili matatu lazima adondoke. Ni mtu mjinga duniani ndo anaweza akawa analala pabaya afu anaendesha gari zuri. Yaani si umenielewa hapo? Yaani ni mtu mjinga ndo ambaye anaweza akawa analala pabaya, yaani ana nyumba ya udongo, mvua ikinyesha maji anavuja ndani, alafu akiamka asubuhi anapiga honi pimpi pimpi, na gari na gari. Huyu ni mtu mjinga wa ovyo zaidi duniani. Sasa ndio maana nimekwambia pita maeneo ya Kariakoo, anzia pale polisi Msimbazi, au wanasema kwenye kituo cha mwendokasi cha Msimbazi A, nenda mpaka shule ya Uhuru Mataa, kuna jengo upande wako wa kushoto, ukiliona tunaona kreki la mwaka 1970 kurudi nyuma huko. Majengo yote ya mwaka 1970 serikali walisema pale yashuke, lakini kuna moja pale watu wake ni waovyo, hawana hata riziki, hawajui wanalishushaje, itakuwaje, na wenyewe hawawezi kukaa, wamemweka mpangaji. Huyo mpangaji ndo kachomeka chomeka miti humo, katandika tandika mabao, ndo kidogo anaweza kufanya biashara. Lakini bila hivyo saa hizi lingekuwa lishamshukia. Na katika sehemu na wasii, ndugu zangu, unajua huu mwezi tunaenda kwenye 7/7, kesho kutwa mwezi wa 7 tutakuwa na Krismasi mbeleni hapo, watu wataanza kufanya manunuzi. Kariakoo kuna majengo ambayo serikali walisema yashuke ili watu wakienda kule kwa manunuzi wawe salama. Hili jengo hili liko mbele, kweni makini. Ikiwezekana piteni upande wa pili. Sio lazima upite huku, pita upande wa pili. Na ukipita geuza shingo, yani hakikisha mimi ninavyoongea ukiniona naongea Godi Yanga. Wewe ukipita Kariakoo geuza shingo kwenye hayo maeneo, alafu utasema da, wallahi kweli lile jengo lina muda wowote linashuka.
Kwa hiyo hapo hapo kabla hujawagusia tujajikita zaidi kwa watani wako, lakini tutarajie yale ya Dodoma hayajirudii kwa wananchi.
Shekhe, hawezi kujirudia hayo. Wewe futa kwenye akili yako.
Fute kabisa.
Mechi 5 pointi 15, magoli yanaweza akazidi 15.
Mechi 5 pointi 15 magoli
Yanazidi 15.
Kwa nini yazidi magoli kuliko mechi?
Wako watu ambao watakula zaidi ya goli 5, wako watu watakula goli 2. Simuoni kwenye hizi mechi zilizobaki kama kuna timu inaweza kafungwa 1-0. Yaani kwenye hizi mechi 5 zilizobaki za Yanga, timu yenye uwezo wa kuzuia isifungwe mabao mawili na Yanga sioni.
Hata Azam.
Kaka, Azam nani? Yanga anapata ubingwa. Azam nani? Azam nani? Yani Yanga Azam ni nani?
Umepata naye sare yule.
Yanga anataka ubingwa. Utatoa sare na Yanga huko mwanzoni au kashachukua ubingwa. Yanga anataka ubingwa bado mechi 5 akitoa sare anapoteana. Sioni timu ya ligi kuu yenye quality na hadhi ya kumzuia Yanga asifunge mabao mawili kwenye goli lake. Allan Okello, Pacome, Pedo Zouzoua. Uzuie usifungwe. Uzuie usifungwe. Mtu jenerali yuko pale. Uzuie usifungwe. We nani?
Depu.
Prince Mpumelelo Dube yuko pale juu. Uzuie kabisa. Beki, una beki gani? Nitajie beki ambaye anaweza kuzuia hiyo forward line ya Yanga, kwamba Yanga anataka ubingwa saizi, yeye akae pale anasema mimi nazima.
Watu wanasema forward zenu hazitulii kwenye boksi, tatizo.
Azitulie, ndio forward zenye magoli mengi mpaka sasa hivi ligi kuu. Ukienda pale kwenye shiti ile ya wafungaji bora, wachezaji wa Yanga wanaweza kawa wako 6, alafu wengine wanaodokoa dokoa mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Nakwambia mimi. Si yuko pale Okello. Nenda pale, yuko Dube pale, yuko Pacome pale, yuko Depu pale, yuko Maxi pale, yuko Mudathiri pale. Kwenye shiti ya wafungaji bora. Sasa kama si wakwetu hawatulii au wakwenu wakoje?
Kwa sio shida zenu.
Wako popcorn ya? Yaani kama si wakwetu hawatulii, tunao kama 6 pale. Wewe wa kwako yuko mmoja. Ukigusa tu yani, wewe ambao taja wanne ambao wapo kwenye shiti ya wafungaji wa ligi kuu Tanzania bara. Nitajie wewe Simba pale. Ukitaja umetaja Selemani na Chama.
Selemani?
Na Chama, taja mwingine. Ukitaja mwingine na goli 3, 2.
Wengine wapo wa Azam.
Acha Azamu wenyewe ukigusa na Faisali. Nitajie mwingine.
Asote kwenye msimamo huo Godi?
Sasa sisi Yanga tukitaja tunakwambia sisi pale kwenye msimamo wa wafungaji bora pale kuna Allan Okello, pale kuna Prince Mpumelelo Dube, pale kuna Pacome Pedo Zouzoua, pale kuna Depu. Si unaelewa eh? Tunakutajia watu ambao wako pale tika tika wanafunga tu. Alafu wewe unasema wa Yanga sio watulivu. Sasa wa Yanga sio watulivu ndio wapo pale kina Mudathiri pale wanafunga tu. Wana goli nyingi kuliko wachezaji wako. Wao kwao kwenye 10 na ngapi? Ili tujumlishe tuone kama wanafika hata 8.
Hakuna. Shukrani sana Godi.
Hiyo ndio Yanga ambayo watu wanapenda kuisema. Ukiweka namba ubaoni, namba zao hazionekani. Ukiuliza sababu utafikiri walikuwa wachezi, kumbe nao walikuwa wanacheza. Jamani, zile point unazoziona, yale magoli unayosikia Yanga wamefunga sana, unavyosikia Yanga hawajaruhusu mabao mengi, hatukuzipata tukiwa nyumbani tumelala. Tulikuwa tunacheza kama ambavyo nyinyi mlikuwa mnacheza, na tuliocheza nao sisi ndio mliocheza nao nyinyi. So umenielewa? Kama ni JKT, kama ni Mashujaa, kama ni Dodoma, tulicheza nao na nyinyi mkacheza nao. Imekuwaje kuwaje Yanga anaonekana amefungwa mabao machache kuliko timu yenu? Imekuwaje kuwaje Yanga amefunga mabao mengi kuliko timu yenu? Imekuwaje kuwaje Yanga akakusanya alama nyingi kuliko timu yenu? Imekuwaje kuwaje Yanga ana tuzo nyingi za NBC Premier League, mchezaji bora wa mwezi kuliko timu yenu ambayo haina hata mchezaji mmoja? Alafu mkiambiwa Yanga na hao timu yenu, ipi timu bora msimu huu? Mnasema timu yenu ni bora kuliko timu yetu ya Yanga. Hivi hizi namba ambazo sisi tumezitengeneza wakati tunaziweka, nyinyi mlikuwa wapi?
Watakuja watakujibu tu siku.
Usiku mwema.